Wapenzi watazamaji, karibuni, ninaamini nyinyi nyote buheri wa afya. Habari ya kusikitisha kutoka kwa majirani wetu, ati imebaki takriban wiki moja tuende katika uchaguzi mkuu kwa jirani Mama Samia Suluhu Hassan wiki lijalo. La kusikitisha kwa majirani, Museveni hali mahututi, tutakatangaziwa lini? Kando na hiyo, turejee awamu yetu ya kwanza. Tanzania inatarajiwa kuongoza uchaguzi wiki lijalo. Hapo Jumatano Alhamisi wanatarajiwa kuandaa uchaguzi mkuu, mwaniaji akiwa ni mmoja bila mwenzake. Viongozi wa upinzani nchini Tanzania wote wamewekwa ndani. Lissu Tundu ako ndani. Samia atasimama peke yake. Je, ni nani atapigana na rais wa Tanzania? Mama Samia Suluhu Hassan amekalia kiti ya marehemu John Pombe Magufuli aliyeuliwa kwa muhula wake mwaka wa kwanza kabla ya kuendelea. Mama Suluhu akiwa anaendelea na kiti cha marehemu, muhula ya marehemu John Pombe Magufuli, amewakalia Watanzania vigumu, hawapumui, hawaongei, hawasemi chochote. Ukiongea ni kuwekwa ndani. Lissu Tundu kuongea ako ndani, mashtaka baada ya mashtaka. Ukiongea unashikwa, unafunguliwa mashtaka yenye au kufanya. Ameiga kanuni na sheria za Kenya. Ukiongea ni kuwekwa ndani. Freedom of speech is not allowed in Tanzania. Freedom of expression is not allowed in Tanzania and all over Eastern Africa. Tufanye nini wala tutende nini? Mama Samia akikampeni akisema atawawekea street lights, mataa za barabara, wafanye kazi masaa 24 siku 7 kwa wiki. Hii ndiyo changamoto yenye Mama Samia Suluhu ameona Watanzania kubebwa ufala, kubebwa umafi, kubebwa umende, kubebwa Ukenya na Mama Samia. Lakini ipo siku Watanzania wakiamuka, liwe liwalo, likija lipokee, kuzalisha yatanyonyeshwa. Je, wataamka lini? Watanzania sisi tulienda kidogo tukaingia mbunge. Kila siku tulikuwa ni hivyo hivyo, tuling'ang'ana mara 10 ndio tuingie bunge. Don't be feared, don't be threatened by human being. Nepal waling'ang'ana hadi wakamaliza. Sri Lanka waling'ang'ana hadi wakamaliza. Indonesia wakang'ang'ana wakamaliza. Madagascar majuzi waling'ang'ana wakamaliza. Je, sisi Afrika Mashariki kwa nini tusiungane, tufungue na tufungue macho? Serikali ni ya vijana, si ya wazee. Wazee wa East Africa lazima mchunge. Mama Samia Suluhu Hassan, Yoweri Kaguta Museveni pamoja na Githinji wa Kenya. Sina la ziada, tupatane tarehe 26 kwenye debe Dodoma, Arusha. Nikiripoti kutoka Kenya, tuaja na mbwembwe. Iano Entertainment. Subscribe, like and share for more updates. Subscribe for more as we continue with our top stories in coming moment soon.